Moja story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend ni kuhusiana na mapenzi ambayo Tanasha Donna amekuwa akimuonyesha sana Diamond Platnumz, na watu wanajiuliza kwamba Tanasha Donna kitu gani ambacho kinamfanya azidi kumpenda sana Diamond Platnumz, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuwa zina trend kwamba Tanasha Donna kwamba na Diamond wana ugomvi na vitu vingi tu ambavyo vilizidi kutrend. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na Tanasha Donna. Kama unafahamu kwamba Tanasha Donna saizi ana nyimbo yake hii mpya ambayo amemshirikisha Mbosso, nyimbo ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kule YouTube ilikuwa imekaa trend kwa muda mrefu. Pia ukizungumzia nyimbo ambayo bimdada huyu amemshirikisha Mbosso, ameonyesha uwezo fulani hivi kwamba ana kitu ambacho kipo ndani yake katika muziki ambao anaofanya. Lakini pia watu wanaamini kabisa kwamba Tanasha Donna bwana ana kipaji, lakini watu ambao wamesikiliza nyimbo hiyo wamekuwa na comment mbalimbali. Wengine wanasema kwamba Tanasha Donna bwana hana kipaji, sio mtu ambaye anafaa kwenye kuimba, kwa sababu hata ukisikiliza ladha yake sio ladha nzuri ya muziki. So hizo ni comment ambazo watu wengi wamekuwa wakizitoa kwamba Tanasha Donna bwana afanye vitu vingine sio muziki. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwenye maisha ama kwenye muziki ambao anafanya mpenzi wake huyo Tanasha Donna, na ambayo ina trend ni kuhusiana na nyimbo ambayo inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameimba na bimdada huyo Tanasha Donna. Na kama uko makini sana na mitandao ya kijamii, basi juzi kulikuwa na video mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond akiwa kwenye kipikipiki fulani hivi ambacho kina matairi manne, alafu amekuwa akiendesha yeye, alafu nyuma yake kuna bimdada ambaye ni Tanasha Donna amemkalia nyuma pale, alafu kama amesimama hivi, alafu kulikuwa na gari ambalo liko mbele yao likiwa linamshoot Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni video ambayo inashutiwa huko Dubai na watu wameamini kabisa kwamba Diamond na bimdada huyo wako mbioni kuachia kazi yao mpya. Watu wanaamini kabisa kwamba Diamond labda alikuwa anataka kuona Tanasha Donna nyota yake ikoje kwenye muziki wa Bongo Flava, ndio maana aliacha kwanza aachie nyimbo zake yeye kama yeye, alafu akifanya naye kolabo asionekane kama amembeba kwamba Tanasha Donna ana kipaji na vitu kama hivyo. Na tumeona kwa bimdada huyo Tanasha Donna aliachia nyimbo yake ya kwanza ya Radio, alafu akaachia nyimbo nyingine, lakini sasa hivi nyimbo ambayo inazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo ambayo ameimba na Mbosso. Na kama uliwahi kupata bahati ya kuona interview ambayo alifanya producer kutoka pale Wasafi, Raiza, alisema kwamba Tanasha Donna ni mmoja ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, lakini pia ni wasanii ambao wakiwa studio hawapati shida kabisa, yani hawasumbui, lakini pia hata kwenye uwezo wake kuandika, kwani Tanasha Donna inasemekana kwamba nyimbo zake zote ambazo ameziimba ni kwamba anaziandika mwenyewe, hakuna mtu ambaye anamsaidia kwenye kuandika. Kwa hiyo hivyo watu wanaamini kabisa kwamba Tanasha Donna basi ana kipaji, na producer huyo alithibitisha kwamba Tanasha Donna yupo faster sana kwenye kuandika, lakini pia hata kutengeneza melody ya nyimbo ni yuko vizuri. Yani so watu wengi wameamini kabisa kwamba Tanasha Donna kwa haya maneno ambayo ameongea producer huyo ni kwamba Tanasha Donna ana kipaji kizuri, ana kipaji ambacho kitafanya aweze kufanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini gumzo ni kwamba watu wametamani sana kujua nyimbo hiyo ambayo ameimba Tanasha Donna na Diamond ni muziki gani ambao ameufanya, lakini pia nyimbo itaitwaje. So kumekuwa na maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii na watu wanatamani kuiona nyimbo hiyo, kwani wameona uwezo wa Tanasha Donna, lakini pia wanajua balaa ambalo anafanyaga Diamond Platnumz, na hivyo imekuwa ni maswali mengi kwa watu kwamba nyimbo hiyo itakuwa na vibe gani, kwa sababu wote wameona uwezo wao, wameona uwezo wa Diamond Platnumz kwenye nyimbo mbalimbali ambazo amekuwa akifanya, ukizungumzia Baba Lao na nyimbo zingine. Kwa hiyo ni msanii ambaye ni mkali kinoma noma. So kwa bimdada Tanasha Donna pia wameona nyimbo yake ya radio na ile nyimbo nyingine, lakini pia hii nyimbo ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend amemshirikisha Mbosso. So kila mtu amekuwa akitamani kusikiliza nyimbo hiyo, lakini juzi kwenye Instagram ya Mama Dangote aliweza kuweka clip fulani hivi ambayo ilikuwa ikisikika sauti ya Diamond pamoja na bimdada Tanasha Donna. Video hiyo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanazungumzia kuhusiana na hiyo sauti ambayo ilikuwa inasikika kwa mbali kwamba kuna nyimbo ambayo Mama Dangote alikuwa anaisikiliza ambayo ni ya Diamond na bimdada Tanasha Donna, na nyimbo hiyo ndio nyimbo ambayo inasemekana kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ambayo ni Valentine Day atakuwa akiachia Diamond na bimdada huyo, na watu wengi walizani kwamba labda tarehe hiyo Diamond na bimdada huyo watafunga ndoa, lakini ukweli imekuja kufahamika kwamba hiyo siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili ambayo itakuwa ni Valentine Day, basi ndo nyimbo ya bimdada Tanasha Donna na Diamond itaachiwa rasmi kabisa, kwa sababu sasa hivi leo ni siku kama ya 4 Diamond na bimdada huyo wako Dubai wakikamilisha video ya nyimbo hiyo, na kama unavyoona kuna klipu mbalimbali zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond na bimdada huyo wakiwa kwenye maeneo fulani amazing sana, wakiwa wanashuti video ya nyimbo hiyo ambayo itatoka siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Watu wengi wamekuwa wakisubiri, lakini pia watu wanatamani kujua kitu gani ambacho kimefanyika kwenye video ya nyimbo hiyo, lakini pia hata audio yake ni kitu gani ambacho wamekiimba haswa humo. Na ukiangalia kwamba wametangaza kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ndio nyimbo hiyo itaachiwa. So watu wengi wamejaribu kuwaza labda itakuwa ikihusiana na mapenzi, ndio maana wameamua kuachia siku ya tarehe 14 hiyo, siku ya wapendanao. So kila mtu amekuwa na comment mbalimbali na kutamani kuiona nyimbo hiyo kwa sababu ni nyimbo kubwa, kwa sababu unajua tena kwamba Diamond alishawahi kusema kwamba Tanasha Donna atahakikisha kwamba atakuwa ni msanii mkubwa kwa sababu ameona kipaji chake kwamba ni mtu ambaye anafaa kuingia kwenye game la Bongo Flava, lakini pia amesema kwamba atahakikisha akimsupport kwa namna yoyote kwamba na yeye pia apate nafasi kwenye mziki na kufahamika mbalimbali sehemu mbalimbali. So Diamond atakuwa ni mchango mkubwa kwa bimdada huyo Tanasha Donna, na hivyo watu wameamini kabisa kwamba labda Diamond msapoti Tanasha Donna kwa sababu ndo mwanamke ambaye anataka kumuoa, kwa hiyo anamuingiza kwenye mziki wa Bongo Flava ili baadaye ambapo atakuwa amemuoa basi atakuwa na kazi ya kufanya. Kwa hiyo Diamond atakuwa msanii, lakini pia bimdada Tanasha Donna pia atakuwa msanii, kwa sababu tumeona watu wengi wakiishi kwenye maisha hayo kwamba kuwa ni wasanii kati ya yani mwanaume na mwanamke wote wanakuwa msanii. Ukiangalia na Kenzo wako kwa muda mrefu hivyo. So watu wengi wamejaribu kujadili kuhusiana na hiyo issue kwamba Diamond anamsupport kwa sababu ya hivyo. So ni vitu ambavyo sasa hivi vimezidi kutrend, lakini pia watu wamezidi kuendelea kusubiri hiyo nyimbo ambayo siku ya tarehe 14 mwezi wa pili itaachiwa rasmi, nyimbo ambayo Diamond Platnumz na bimdada Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake watakuwa wakisimama kwenye nyimbo hiyo. Hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kwa sasa hivi imezidi kutrend, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.